Mufamilia masikini. Mimi nilizaliwa mufamilia masikini, wazazi hawana kazi na pesa muna. Nilizaliwa kama watoto wote, kwa lakini mama mmoja akaona kipaji changu, akakamata nguo ya giza akanipakala kwenye macho. Baada ya miaka 2 nikageuka kipofu. Kipaji changu ndio mateso yangu, nyota yangu ndio kulia kwangu. Lakini Mungu asikunisahau. Mabaya yao mulikuwa mipango yake, muchuki yao mulikuwa mipango yake. Leo niko superstar, injili natangaza. Mimi nilizaliwa mufamilia masikini,
Okay, unayemsikia huyu anaitwa MC Baby, mtoto mmoja hivi ambaye amepitia maisha fulani hivi, ana ka story fulani ambako kanahuzunisha lakini katamu, na ni kutoka Congo. Kama unaweza kusikia hata Kiswahili chake fulani hivi kutoka Congo. So tumepata nafasi ya kupiga naye story na siku ya leo utapata kumsikia, na moja ya kitu ambacho utapata kufahamu ni kuhusiana na yeye na hii story yake yote. Nimepata kumuuliza maswali tofauti tofauti hapa.
Huyu jina lake anaitwa Fidele Bwira.
Yes.
Fidele Birwa.
Birwa.
Sasa naona labda waliona Bwira ni Bwira, waliona tungeteseka tu.
Bwira. Kwa kweli maana wote tumekosea.
Na ni kweli. Mnyanyasiko fulani.
Nyanyasiko.
Yes. Kwa hiyo ndio maana akatumia hiyo MC Baby.
Fidele.
Anasema ni jina ambalo alipewa na producer wake.
Yeah. Yes.
So nataka tusikilize hapa, ametujibu kwa ufupi baadhi ya vitu tumepiga naye story. So natamani tupate kusikia. Cha kwanza kabisa, karibu sana kwenye studio za Clouds FM MC Baby. Na tukiwa tunaanza, natamani uniambie jina hili MC Baby alikupa nani, ilikuwaje na lina maana gani?
Kwa jina naitwa MC Baby Fidel Bwira. Jambo Tanzania na asante Cloud FM kwa kunialika. MC Baby ni me and Christ na ni njo jina producer wangu alinipa juu ya kuhakikisha identity yangu Mkristo. Yaani inamaanisha mimi na Kristo.
Umeelewa?
Okay.
MC Baby, ile MC ni me and Christ.
MC Me and Christ. Hatari.
Okay, I like it.
Kwa hiyo kwamba sio kwamba ni MC kama wengine tulivyozoea MC hizi nyingine.
Na ni kweli. Nikasema mwamba mbona hajaenda MC Baby?
Mbona MC? Oh, sielewi.
Anajiita me and Christ baby.
Oh, Me and Christ
Yes.
Okay.
baby.
Okay.
Hatari sana.
Fidele Bwira.
Yes.
Umeona alivyoiunganisha yeye?
Umetisha.
Sawa, tumesikia kwamba kwenye nyimbo zako na kwenye mitandao ya kijamii kwamba ulizaliwa ukiwa vizuri kabisa lakini ukapoteza uwezo wa kuona. Hebu tupitishe hapo kidogo kwamba nini kilitokea, ilikuwaje?
Nilizaliwa kama watoto wote na kulikuwa mama moja alikuwa wrong chuki. Kama mama na baba wakuwa kunyumba, alikamata nguo nyeusi akanipanguza kwenye macho.
Okay.
Yeah, yani alikuwa nyumbani peke yake. Wazazi wake hawakuwepo. Kwa hiyo alikuja mama mmoja kwa sababu alikuwa anafahamu alichonacho huyu mtoto.
Talent.
Yes, akachukua nguo nyeusi akamfuta kwenye macho. Kwa hiyo jinsi siku zilivyokuwa zinaenda, ule uwezo wa kuona ukawa unapotea.
Nikapotea.
Dunia hii nyie.
Yeah.
Mijitu michawi. Mijitu michawi.
Sawa, tunatamani utuambie lilipotokea tukio hili ukawa huoni, wazazi walifanya nini au walipokeaje tukio hili?
Nilikala nikakuwa na waza na kama mimi naanza kuimba imba, watu wanaanza kuniambia uko na kipaji na nikaendelesha. Ya wazazi wangu wananisapoti ke ina baraka zao kwangu. Na mambo ingine inahusu muziki, vitu vingine ni producer wangu ndio anaifanya.
Okay.
Yeah, yani wazazi wake walikubali ile hali alionayo, then wakaanza kumsupport kwa sababu alitambua kwamba anaweza kuimba baada ya kila mtu kuwa anamwambia Unafanya vizuri, unafanya vizuri.
Okay.
Yes. Sasa tunatamani kujua kwamba yeye bado ni mdogo, anasoma, anajigawaje katika masuala ya huduma shule, kwa sababu tunamuona pia kwenye majukwaa mbalimbali akihudumu.
Shule sijawahi kwenda sababu wa matatizo ya macho.
Ah.
Na wazazi wangu kama walijua hiyo wakakosa amani na pesa haikukua juu kunitunzisha, na tukatembea makanisa kanisa, haikuwezekana. Lakini producer wangu anaweza kunikamatia profesa, na mwaka ijao hela itaonana, ndarudi shuleni.
Yeah, hajasoma mpaka sasa.
Okay. Okay. Ila kwa kazi anazofanya, producer wake anamkusanyia fedha anazoingiza mwenyewe.
Yes. Anamkusanyia fedha. Yes.
Alafu ataenda shule. That means dogo atajisomesha mwenyewe.
Yeah, kwa sababu ya hali ya familia, na ninaona pia kwa sababu ya hiyo changamoto ilikuwa inamhitaji vitu vingi kwa ajili ya kwenda shule.
Sawa. Okay.
Sasa kuna moja ya ngoma ambayo amefanya na Guardian Angel. Nimetamani kufahamu kwamba alimfikiaje au alimpataje Guardian Angel kutoka Kenya na kufanya naye kazi.
Guardian Angel ni msanii mimi napenda sana na muziki wake naupenda sana. Wakati tulikuwa tuko natumika ipi, producer wangu akawaza tufanye nyimbo moja na yeye, na tukampigia na yeye akakubali talent yangu. Tukaandika nyimbo na producer wangu na akamtumia na yeye akatia verse. Yeye ni mtumishi wa Mungu mwenye roho mzuri sana.
Okay.
Yeah.
Hii ngoma itabidi tuisikilize baadaye.
Lazima tuisikilize Guardian Angel.
By the way, nimekuwa fan.
Yeah.
Babu, ukiona kitu nimekidownload audio, nimehangaika kimeingia iTunes, nimehangaika nimnakisikiliza, unajua hicho kitu hatari.
Kwa hiyo ana malengo yapi sasa hivi yeye katika masuala ya huduma na malengo yake ni gani?
Lengo langu la kwanza kupitia muziki wangu, Yesu aokoe watu 1 million na niwe na
Wow.
Hey.
Wow.
foundation ya kusaidia watoto wa vilema.
Oh, wow.
Na pia nihubiri Injili na niwe rich. Na baada ya hiyo yote ni rich ufalme wa mbingu. Niishi na Yesu forever.
Wow. Wow.
Alright.
Yeah, nice one.
Anakwambia awe tajiri, afungue foundation, ahubiri waokoke watu 1 million.
Malengo yake nimeyapenda yani.
Watu milioni 1.
Yes.
Okay.
Mwimbaji gani wa gospel kutoka Tanzania sasa unampenda na unatamani kufanya naye collab?
Hapo sasa hivi tuko studio tunatumika nyimbo moja na Good Luck, msanii wa Tanzania ambayo nampenda sana.
Okay.
Na baadaye ndapenda nipige nyimbo moja na Mama Christina Shusho.
Oh.
Oh.
Nawapenda sana Tanzania. Mwezi wa 6 kama Mungu anawezesha tutakuwa hapo Dar es Salaam. Tutakuja kushoot na Good Luck na tutafanya concert.
Okay.
Mwezi hiyo kama Mungu amesaidia, tutatembelea watoto wa vilema na mayatima kwa hubiri Injili na kwa motive.
Okay.
Naomba muendelee kunisapoti na mubarikiwe.
Amen.
Amen, amen, amen. Jana nikiwa ninapiga story mwishoni mwishoni na meneja wake, aliniambia kwamba sasa hivi amepata miwani aliyokuwa anahitaji ambayo imetumia $600 kuitafuta, kuipata.
Okay. Okay.
Kwa hiyo ile miwani sasa hivi ndo ambayo anaitumia kwa ajili ya kuvaa, inamsaidia katika uoni mdogo. Yes, anaweza kuona. Kwa hiyo jinsi siku zinavyoenda ana progress.
Azidi kupona.
Yes.
Okay.
Kwa hiyo hiyo ndo story yake ambayo tulikuwa na Huruma.
Yes.
Hawezi kumsaidia akija mwezi wa 6 kumpata Shusho?
Sasa si kitu cha dakika 3 tu, yani tu hilo mbona limeisha?
Naomba basi ufanye hivyo.
Basi sawa.
Basi good news ni kwamba tutapata collab ya kwake pamoja na Shusho, lakini ngoma aliyofanya
Sasa swala la Shusho kukubali au kukataa ni yeye.
Ni swala jingine.
kukataa ni jingine.
Lakini najua hatakataa.
Hawezi kukataa.
Hata kukataa, hawezi kukataa.
Labda management yake, lakini yeah.
Yes, hawezi kukataa.
Yes, tulikuwa hapa toka asubuhi sana saa 12 mpaka sasa hivi ni saa 3.
Yeah. Yeah.
Tunamaliza na hii ngoma ya God's Plan kutoka kwa MC Bebe
Inaitwa Mkono Wako.
Fide.
God's Plan ni EP.
Ni EP.
Oh, bwana Mkono Wako ambaye amefanya na Guardian Angel.
Yes. Yenyewe inaitwa Mkono Wako. Amefanya na Guardian Angel kutoka Kenya.
Sawa.
Sawa. Basi Mungu akubariki sana, uwe na Jumapili njema. Bye bye.
Wengi walisema wakazani nitashinda, macho haione vipi hata songa kwa, lakini walisabu eti Mungu